Before nakumbuka nilimcheki Chui.
Sensema, sensema, oya malunde sensema, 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 changanya malunde ka Benzema, sensema, sensema, oya malunde sensema, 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 changanya malunde ka Benzema.
Nilimtext like, bana Sensema muda wake huu mzee wangu.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Story inafuata. Kabla haujasikiliza manunguniko ya Baddest 47 ambaye analalamikia kuibiwa wimbo na Rayvanny ambao ameshirikiana na Harmonize ambao unaitwa Sensema. Story ilianzia hapa pale ambapo Baddest aliposti demo ya huo wimbo wa Sensema usiku wa jana kabla ya kufika saa 6 ambayo ulikuwa ni muda ambao umekuwa planned na Rayvanny kuachia huo wimbo pamoja na Harmonize. Yeye alilaumu kwamba watu wanakwenda kutoa wimbo wa watu na kuwalaumu kwamba pengine huu wimbo idea ilikuwa kubwa kunizidi mimi, kwa maana kwamba yeye labda ni msanii mdogo, idea ilimzidi, ndio maana Rayvanny akaamua kumweka pembeni Baddest na kuchukua wimbo wake na kuufanya yeye pamoja na Harmonize, na akaachia kipande cha huo wimbo ambao umeusikia hapo mwanzo, ambao sio kwa kirefu, nimeweka kipande kidogo umeweza kukisikia. Siku ya leo yeye Rayvanny akaamua kumjibu sasa Baddest kwamba aisee, huo wimbo sisi kupitia Insta story yake actually anasema kwamba huo wimbo tulioandaa mimi na Zombie ambaye ni Estukizi ambaye ndo producer wa hilo beat la Sensema, na tukaamua kukutumia wewe hiyo kazi kwa maana ya beat, kwamba tunataka tufanye kazi kwa pamoja, na hivyo nilikuwa nasubiri mrejesho wako, kwa maana kwamba Rayvanny akasubiri mrejesho wa Baddest 47 kwenye huo wimbo, na baadaye Baddest alichelewesha kurudisha majibu, na hivyo Rayvanny pamoja na producer Estukizi Zombie wakaamua kuendelea na mpango mwingine ambao pengine sasa huo mpango ndo unajidhihirisha kwamba wakaamua kubadilisha mtu wa kumshirikisha kwenye huo wimbo na kuamua kumshirikisha Harmonize. Sasa na baada ya kusema hayo pia akasema kwamba yeye hajawahi kutofautiana na Baddest 47, lakini pia amesisitiza kwamba swala la kutolewa kwenye verse na mtu kubadilishiwa msanii aidha akaimba msanii mwingine ni jambo la kawaida, kwa sababu hata yeye alipaswa kuwemo kwenye ngoma ya Zuchu ambayo inaitwa Siji, ni ngoma mpya ambayo amefanya na Tosi, lakini ngoma imetoka na yeye Rayvanny hayupo. Lakini kinachosikitisha zaidi ni kwamba inawezekanaje msanii akakuita akakushirikisha kwenye ngoma yake alafu ngoma inatoka wewe haumo na wala haujui chochote. Kiuhalisia inakuwa ni uongo. Kwa hata akisema hivyo Rayvanny, maana yake yeye alipata taarifa. Sasa tunakuja kwenye swala la Baddest, yeye alipata taarifa kwa sababu issue hapa sasa sio Zuchu tena. Kwa hiyo hicho ndicho alichokieleza Rayvanny. Lakini inakuja kwamba wakati alipokifanya interview Baddest 47 alipokuwa anafanya interview sasa Wasafi, ikapigwa simu tena kwa Zombie ili kuthibitisha kwamba jambo gani limetokea, kwa sababu yeye Baddest 47 ametoa demo kwamba hili beat na nyimbo ilikuwa yangu, nilimshirikisha Rayvanny pamoja na Zombie. Lakini ufafanuzi wa Zombie Estukizi baada ya kupigiwa simu live Wasafi The Switch kwenye kipindi cha The Switch ya wakati Baddest yupo live naye pale, yeye amethibitisha kwamba hilo beat alimtumia Baddest 47 na kumweleza kwamba hiyo nyimbo nimeinitiate, nataka mfanye wewe pia na Rayvanny kwa sababu ni wimbo ambao umekaa kimwaisa. Pia Rayvanny alitumiwa na akaambiwa hivyo hivyo pia. Lakini inaonekana tu kuchelewa kwa pengine kwa Baddest kuwasilisha pengine kazi ndiko kulikomfanya kwamba hata Estukizi pamoja na Rayvanny wabadilishe mpango na waendelee kufanya kazi kwa namna nyingine, kama ambavyo Rayvanny alisema pia kwenye maandishi yake ama kwenye kile ambacho alikisema yeye kwamba tuliamua kubadilisha plan. Kwa hiyo mwisho wa siku yeye Estukizi ametoa go ahead, anasema hakuna changamoto yoyote kwa sababu beat ni langu, idea nimeanzisha mimi, chorus nimepiga mimi, intro nimepiga mimi. Kwa hiyo pia Baddest 47 akiamua kufanya kazi akitaka kutoa huo wimbo ni ruksa kutumia beat, mimi sijamzuia. Kwa hiyo yeye amemruhusu. Lakini unachokiona hapa ni kwamba inawezekana Baddest 47 yeye alichelewa, ama tuseme kwamba alikuwa nyuma, angekuwa amefanya kazi kwa uharaka na vitu kama hivyo, pengine collab ili tungelishuhudia. Kwa hiyo anasema hakuna ubaya wowote, lakini bwana Estukizi anasema ni miscommunication haswa ndo kitu kilichotokea. Kwa hiyo msikilize kidogo hapa Baddest hivyo anasema.
Fu, nakumbuka nilimcheki Chui. Nilimtext like, bwana Sensema muda wake huu mzee wangu. Kwa sababu nilikuwa najua tayari mambo yameanza kuchangamka. Magoma ma vibe tayari yameshaanza kutoka. Nikamwambia bwana tunafanyaje, muda ndio huu. Baadaye alinijibu. Alinijibu kwamba nahisi kama ile message ame unsend kitu kama. Ila alinijibu kama nisubiri, like kama inawezekana na project nyingine ambayo mimi nikajua sio muda, nimpe muda, I mean.
Okay. Kwamba na project yake nyingine, kwa hiyo inabidi uweke gap.
Yes. Yes, nikabidi nimpe muda tu. Nikaona sio mbaya kwa sababu goma naliaminia, yani katika magoma yangu nilikuwa naliaminia kabisa.
Yeah.
Nikaona sio mbaya ili muda wote tukilitoa lina.
Kwa hiyo ukimsikiliza Baddest unaona kwamba yeye moja kwa moja aliclaim kwamba hii ngoma ni ya kwangu mimi na vitu kama hivyo, hakujua kwamba kuna upande sio kwamba hii ngoma ni ya Rayvanny ama whatever. Ila isipokuwa kuna kitu ambacho inawezekana ali mess up, lakini huo mpango kahamia sasa kwa Rayvanny na Zombie mwenyewe. Kwa hiyo Zombie na Rayvanny wao ndio walikuwa na mkakati kabambe ama mpango kabambe ambao kimsingi yeye Baddest 47 alikuwa hajui. Kwa jambo ndo limekuwa hilo kwamba vurugu ndo zimekuwa hapo sasa kwamba nani wakina Rayvanny wameiba wimbo, wakina Rayvanny hajaiba wimbo, na ukimsikiliza Zombie unaona kama ni kweli, kwa sababu hata chorus kweli ameimba yeye, intro kafanya yeye, na hilo beat kafanya yeye. So mambo ndo kama hayo. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.